Jerry Silaa nilikutaja, utafuatiwa na Mheshimiwa Khadija Abud.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi naomba nitoe shukrani kwa kunipa nafasi kuchangia kwenye mpango wa serikali wa miaka mitano na wa mwaka mmoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba niipongeze serikali. Kwenye hotuba ya waziri ameonyesha kazi kubwa iliyofanyika kwa miaka mitano. Tunaipongeza sana serikali. Na ukisoma rasimu hii ya mpango wa miaka mitano, naomba kuchangia kwenye sura ya 5, 5.4.10, ukurasa wa 102 kwenye miundombinu ya barabara. Kwenye miaka mitano iliyopita, Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi kubwa sana imefanyika kwenye miundombinu ya barabara. Nchi nzima mabarabara yamejengwa, madaraja yamejengwa, na sisi wa Dar es Salaam tumeona ujenzi mkubwa wa miundombinu kwenye daraja la Mfugale, Ubungo interchanger na interchanger nyingine zinaendelea kujengwa pale Chang'ombe na ujenzi unakaribia kuanza pale Moroko na maeneo mengine. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma rasimu hii ya mpango inaonyesha jinsi gani serikali imejipanga kwa miaka mitano inayokuja kukamilisha ujenzi wa barabara za lami, lakini vile vile kuondoa msongamano wa magari katika majiji. Na mimi naamini waheshimiwa wabunge watakubaliana na mimi kwamba unapoongelea mafanikio haya makubwa ya miundombinu mikubwa ya barabara, lazima uoanishe na barabara za ndani ambazo ndo zinamhudumia mwananchi kule maeneo yetu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, unapozungumzia barabara hizi za mijini na vijijini, unaizungumzia TARURA. Naomba sana kuishauri serikali kwamba lazima kwenye mpango huu kuwe na mipango inayotekelezeka ya kuisaidia TARURA iweze kutatua changamoto la miundombinu kwenye maeneo yetu. Leo wakazi wa jimbo la Ukonga tunamshukuru Rais, ile foleni ya Tazara pale haipo tena. Lakini leo wakazi wangu akiwemo Mheshimiwa Waitara akishavuka Tazara kutoka pale Banana kuitafuta Kivule ama Kitunda, kazi kubwa sana. Ukienda TARURA mfumo mbovu, fedha hazitoshi. Leo Dr. Ndumbaro na wakazi wenzake wa Majoe atavuka vizuri Tazara, lakini nyumbani hapafikiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, simu zetu hizi, ukiona simu yoyote natoka maeneo hayo unaanza kuomba dua. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, labda kwa kifupi, yako mambo mawili ambayo serikali ikijipanga vizuri itafikia malengo haya yaliyowekwa kwenye rasimu ya mpango. La kwanza ni muundo wa TARURA. Tulianza vizuri, tulikuwa na regional coordinator na tulikuwa na mameneja wa wilaya. Kazi ya mameneja wa wilaya ilikuwa ni kutekeleza miradi ya barabara kule kwenye wilaya na majimbo yetu. Lakini mfumo umeenda umebadilika. Tumemgeuza yule regional coordinator amekuwa regional manager. Na yule manager wa wilaya sasa hata ile kazi aliyokuwa anafanya ya kulipa wakandarasi wanaofanya kazi kwenye maeneo yake imehamishiwa mkoani. Leo kumpata mkandarasi wa kufanya kazi Nachingwea anatafutwa Lindi mjini. Mazingira haya ni tofauti sana. Huwezi ukampata mtu kufanya kazi Ngara kwa kumtafutia pale Bukoba mjini. Nimshukuru Mheshimiwa Waziri, ameliona hili kwenye ziara zake, ameahidi kuanza kulifanyia kazi, na mimi naomba kushauri serikali ili mpango huu uweze kutekelezeka, lazima tuwe na muundo wa uhakika wa TARURA. Yule meneja wa wilaya awezeshwe, aweze kupata wakandarasi, fedha zifike, aweze kusimamia miradi yake na aepuke kuwa karani wa kutujibu sisi maswali yetu waheshimiwa wabunge ambayo hana utendaji wake. Lakini la pili ni fedha. Ipo dhana, na Mheshimiwa Mwenyekiti, naendelea kuliomba bunge lako, naendelea kuiomba serikali ijenge dhana ya kusikiliza michango ya wabunge, kwa sababu waheshimiwa wabunge hawa wanayoyasema hapa sio mawazo yao, ni mawazo ya wananchi wanaowaongoza. Ipo dhana kwamba ukiongeza tozo ya barabara, kwa mfano leo bunge likashauri kuongeza tozo ya barabara za mijini na vijijini kwenye mafuta, iko dhana kwamba gharama ya usafirishaji itaongezeka. Lakini leo kwa miundombinu isiyopitika kwenye maeneo yote ya pembezoni ya mijini na vijijini kwenye nchi yetu, gharama za usafirishaji ziko juu sana. Leo mwananchi wa kule Majohe Bomba Mbili kuitafuta Mombasa analipa nauli shilingi 700 mpaka shilingi 1000. Lakini naamini barabara ingejengwa ya uhakika, leo kungekuwa na madaladala yanatoka kuanzia Bomba Mbili mpaka Kariakoo, na gharama ya usafirishaji itashuka badala ya kuongezeka kwa kuongeza tozo kwenye mafuta. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningeomba waziri anapokuja kuwind up mpango, na wewe mwenyewe umesema Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba mpango huu ni rasimu, basi mawazo haya tunayoyatoa yaweze kuchukuliwa kwa uzito na yahusishwe kwenye mpango huu wa miaka 5. Iko miradi ya TASAC, iko miradi ya DMDP Phase 2 kule kwetu ni kizungumkuti, inasemekana imekwama kwenye maamuzi kwenye meza za watendaji wa serikali, lakini matatizo kule chini ni makubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vyema tunavyotengeneza mpango ukaongeza na kasi ya utendaji kwa watendaji wetu, hasa kwenye miradi hii inayowagusa wananchi wa hali ya chini. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika dhana hii hii ya kusikilizwa, na leo nikupongeze Mheshimiwa Mwenyekiti kwenye swali lile la Mheshimiwa Gambo asubuhi, lazima serikali ijifunze kusikiliza yale yanayosemwa na waheshimiwa wabunge. Ukiingia sasa hivi kwenye mitandao, comment za wananchi wa Arusha wanaoathirika na utalii wanasikitishwa sana na majibu yale yaliyotolewa na serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudie kuiomba serikali hii sikivu, kwa sababu tunafahamu jinsi gani rais wetu alivyokuwa msikivu, tunaona anavyotatua matatizo ya wananchi kule anakopita. Tuombe na mpango huu na wenyewe ujipange katika kutatua matatizo ya wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, naunga mkono hoja.